Mimi niko na hata mechi kitambo ushacheza. Unaona mwanangu, niko na hapa sio tabu. Nikapiga makina kule nguo yake pap. Umeona? Nikapiga makina nikatoa tap, nikashika hela sijajua zile thamani ya shilingi ngapi. Kumbe kuacha mwana kuacha 500 kama na 50 hivi. Nikaipigilia. Huku na huku bwana twenzetu jamaa akasema mimi hapa nimefika siendi kokote. Aendi kokote, alafu sema mwenyewe safari mbali yani safari yenyewe nafika mimi naenda mimi mbali hata ya Mungu. Usemu ni kutoka hapa kidogo. Kweli mzee nilifika pale mimi kweli kapita taxi, nika taxi anataka shilingi ngapi? Anataka 150, nikamtia 150. Yani bwana niunganishe taxi tu. 150 nikaenda kushuka nikapanda taxi 100, nikashuka nikapanda taxi 70, nikashuka nikapanda taxi mpaka naingia nani Kapiri Mposhi.
Zambia.
Zambia, naingia Zambia hiyo. Naingia Zambia pale sema viumbe niko Zambia niko na dola 100 na randi na kwacha 100, sorry, na kwacha 550 na dola 35 afu na euro 5. Naingia pale. Yaani sio kinyonge. Kwa nimefika pale nini? Usiku huo saa 11 moja saa 2 basi hamna, basi nimetegemea hamna. Kuna basi moja tu lipo. Ndio linaondoka asubuhi alfajiri saa 11. Shilingi ngapi? 550. Nikalipa 550. Nimelala kwenye basi, tunafika saa 11 gari ndio linangoa. Tunaondoka, tumeenda njiani, gari likaharibika njiani mzee. Gari la pili likaharibika njiani. Maisha gani hali? Mwanangu gari ya pili.
Mikosi ni mingi sana.
Mikosi ni mingi sasa sielewi. Gari likaharibika tena njiani mwanangu. Na kati kipindi hicho niko mtaani kwangu, nikishika hela hivi mwanangu, nimeshika hela kama laki hivi. Unajua nimeshika hela laki. Hela nimechukua nimeifunga na babende, nimepiga kwenye gari yangu nimeificha. Fungu yangu ya gari kwa hapa, mimi mtoto anajua hela nimeweka wapi. Mzee, nikaenda kuangalia ile hela yangu pale mzee, katika laki na 50 na kutoa 70,000.
Zimepungua.
Imepungua. Kada nikachukua.
Na gari imefungwa.
Na gari imefungwa. Mazingira fulani yani. Unajua mazingira ya Uswahili hiyo.
Wewe ukawa unawaza na ushirikina.
Nawaza ni ushirikina. Mzee nikaendaenda mzee nizidiwa ndo nikabidi nipange safari.
Mimi nataka unipe ile mpaka kutoboa kufika Bongo.
Ndio nifika pale sasa. Nifika pale sasa ikabidi gari likaondoka likasema likaribika njiani mzee. Kuharibika njiani nikakuaje hapa? Nimeharibika njiani yani kama tuseme kama masaa 4 au 5 ndo kufika Tunduma mzee. Au masaa 6. Kwa pale hamna ujanja. Ali jamaa anasema tunasubiria gari kutoka Tunduma aje hapa. Kumbe limeishiwa mafuta gari. Bonge la gari yani kampuni kubwa au kama gari iishe mafuta. Niko na mitihani mzee wa kazi. Nimechoka kweli mzee gari mwanangu. Mimi nikachana nao tukachukua gari, niko mimi na mshikaji wangu mmoja hivi. Mshikaji wangu mmoja anaitwa nani? Anaitwa nani? Shasahau kidogo mwanangu.
Twende mbele, twende mbele.
Kweli nilimchukua mwanangu pale tukachukua gari pale, tukadabo pale. Tukaboti gari pale, tukaboti gari mpaka upande wa pili, kaboti gari mpaka upande wa pili, kaboti gari mpaka nafika Tunduma. Nafika Tunduma sasa kumebadilika mzee Tunduma sielewi. Ile Tunduma ile miaka hiyo na miaka hiyo sio, sijui niingilie hapa, niingilie hapa.
Miaka mingi
Alafu ishafika usiku saa 10 na saa 1 kasoro hiyo.
zaidi ya miaka 16 tangu uondoke.
Zaidi ya miaka 16 afu ndo nafika pale kumebadilika kila kitu, mataa kama yote, sijui niingilie njia gani. Mzee. Bahati nzuri yuko na mtu ambaye nasafiria naye mule. Ni mbongo huyo, mkongomani. Yule bwana ndo akanisaidia, mwana mkawa vipi? Twende tukachukue tukatafute sehemu ya kulala, kesho tutajua safari. Kweli sababu hamna usafiri ya kwenda nani da. Kweli tunavuka tunaingia akanambia ni jamaa mmoja ana gari ndogo, ndugu yake alimpiga simu akaja kana hapa ndo boda ya mwisho hii. Alafu mimi katasi yangu ndo alijagongwa, itakuwaje hapa? Yule jamaa bwana vipi fresh fresh tutavuka kule, mimi nakuvusheni ule fresh tu. Kule mwanangu akampa hela yule jamaa. Ta akamsikia shilingi ngapi? Sina uhakika. Hapo tunatumia nani dola, tutumii na hela zote. Tunatumia dola tu hapo. Kwa sababu pale kuna nchi anatumia dola tu hapo, hela zote hawazijui. Kweli tunatumia akampa hela tapa. Kweli mshikaji katuvusha Mavumba. Tumeenda kutafuta sehemu gesi tumelala. Sasa yule mwanangu nikupo naye. Kaniweka hapa kana mwana subiria hapa. Narudi. Sasa ile mizigo imesheka kule kule, tumetoka tumechukua boda boda kule mpaka huku, yani bajaji mpaka huku. Sababu Tunduma kuna bajaji kama zote. Tumetoka tuko bajaji mpaka tumekuja huku. Kuja huku sasa yule jamaa anatafuta nani sim card. Na mimi sina hela yangu natafuta sim card. Yule jamaa kama subiri hapa, mimi naenda Kununua chakula. Nikajua jamaa labda kazunguka aenda kuchukua ile begi langu moja lilibakia.
Mm.
Ah! Jamaa kaka mimi ibidi mimi nichukue tena boda boda urudi tena kule nani kune guest.
Mm.
Afu kule begi langu nimekuta fresh. Huyu jamaa virudi acha nitokane mwanangu. Nimekwambia usiondoke, subiri hapa, kwani umeondoka? Kwani unaona mimi sijui nini? Kama vipi utajua mimi sio kulala mwanangu mzee. Afu ndo vyumba vyote vimejaa, kusielewa hata sitaingilia wapi, talala nje mshikaji wangu. Afu kuna pale Tunduma kuna adwanzo wanakaba wanaua.
Mm.
Kabidi mimi pale niwe mpumbavu niombe samani ule mzee akamwambia samani, nikamjaza dada moja hivi si unajua. Akanielewa mzee. Kwa hiyo mimi ikibidi akanionyesha chumba chako cha hapo cha kulipia funguo hiyo hapo.
Kwa hiyo alikuwa ni msamaria mwema
Yeye msomo ya mema sio mimi nataka nimkoroge, lakini mimi nikawa simuamini.
kwa sababu tukio lililotokea nyuma
Ehe. Kweli mwanangu akaniachia mwanangu. Kweli nimekaa asubuhi pale, fika asubuhi namtafuta watu wa pale sasa. Tafuta pale bwana, inakuwaje inakuwaje? Hey bwana, hapa gari hapa basi amejaa. Kuna abudi tu. Ili abudi linatoka jioni sijui saa 8. Kwa hiyo nikata tiketi pale fresh na kila kitu, kabidi nikae nasubiria.
kala chuma baadaye.
Baadaye nikala chuma mzee. Kala chuma tumeenda sasa nishasahau njia zenyewe sijui mwanangu. Tumekuja. Sasa ndo tumekuja sehemu moja tumekuta ajali, kuna bonge la ajali fuli, tumekaa sana kama saa 3 4 hapo.
Oh.
Bonge la ajali mzee. Gari hazitembei. Watu wamevua mashati, wamesema wamekaa nje, hawana habari. Kwa sababu ukikaa kuondoka sasa hivi hakuna. Kwa hiyo kwa mtihani. Bwana inakuwa hivi. Kaja mtajua mbele safari nimekaa sana pale mzee. Ndio gari zikaanza kutoka, tumetoa safari pale. Tumelala tena. Kwa mara nyingine, yani Morogoro kutoka Morogoro mpaka hapa tumelala njiani ujue. Asubuhi ndio tumekuja tunakaribia. Sasa mimi nikajua mzee tunaenda Ubungo ujue.
Ah, bado ulikuwa unajua kwamba stendi bado ipo Ubungo.
Najua stendi ndio Ubungo. Mimi ndio nilipandia.
Mm. Eh.
Naona tumeingia sehemu kushoto. Tunaitwa Mbezi. Naangalia lile jengo juu nasoma nani Magufuli sijui nini sijui.
Magufuli.
Magufuli. Sasa mimi najiuliza kimo hapa kwa Magufuli, kimoyo najiuliza Magufuli anakuja kufanya nini hapa? Magufuli kwani sikafa au nikajua lile jengo labda Magufuli kafa labda ndo pale yani kajenga jumba lile yani kama tuna maonyesho yani tunamwangalia marehemu afu nini ule nini kaburi lake afu ndo tunapita, nikajua hivyo.
Makumbusho
Kumbe ndo sehemu yenyewe ile pale.
ndio stendi.
Ndo stand ile pale. Unaona bwana, tunafika pale naambia tuombe hapa ndo mwisho wa basi. Mwisho wa basi sijui pale niingilie njia gani mzee. Sema kwa kuna Bongo anaongea Kiswahili.
Wengi wabongo si wote sasa.
Mimi nikamfuata dada na mshikaji mmoja na ana kitolori, mtoto toroli. Nikamwambia bwana sikiliza, mimi bwana nataka niende magari ya Tandika. Nitapata wapi? Magari ya Tandika. Twende huku. Kuna mida hii yani mida yenyewe ishaenda.
Ilikuwa saa ngapi?
Kama saa 12 11 kasoro hiyo.
Jioni hiyo.
Anaambia twende huku. Kuna huyu msenga sia akaniambia babu kubwa huyu nikabe huyu kimoyomoyo hapo.
Mm. Mm.
Nikaenda sasa mzee, nikaenda nikafungua mkanda wangu pap. Nikaonyonga ule mkanda, nikabaki chichuma kinaning'inia.
Mm.
Yaani nikajua chochote kinachoendelea mimi namtusha na hichi nani huo mkanda.
Mm.
Nitajitetea mbele ya safari. Kweli mzee tumeenda. Naona kuna daraja moja kubwa hivi. Kuna daraja kubwa, afu kuna watu wanapandisha huku, kuna watu wengine wanashuka huku.
Mm.
Mbona zile over zile?
Kivuko, kile kivuko.
Zile over zao sizielewi sababu hazipo.
Mm.
Mimi nimezile over ndo nimezikuta.
Mm.
Namuuliza sasa hapa tunaenda wapi? Ananiambia tupite njia hii. Sasa mzee, yaani kwa hiyo tupandishe mpaka kule juu, si mwanangu si mziki huo. Hamna, tupite huku. Tupite huku ndio saa vile vile tu. Jamaa sasa lazimisha anataka hela kwa sababu mimi anaonyesha sehemu ya mabasi ya nini ya nini ya Tandika, Temeke.
Mm. Mm. Na wewe una wasiwasi nayo, unaona asije kuwa mwizi.
Na mimi simuamini vile vile.
Eh.
Namwangalia kama tunasema kijichongonzi hivi.
Eh.
Simuelewi, namwangalia kijichongonzi, tumeenda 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 tumeenda.
Unamwangalia kichwa?
Kijichongonzi hivi.
Eh.
Namwangalia naenda lakini simuamini akimungu hata kidogo. Namwangalia huyu, yani itapokuwa yote ama poa, sababu anaweza kaja nyuma kanipiga hata kichwa kitu cha nyuma.
Kitu kizito.
Lakini mimi namwangalia yani namwacha space, anavuka anasogea kidogo, mimi afu na mimi ndo naenda yani. Yani kwa hiyo mwaka hapa mimi niko hapa. Siwezi nikamweka nyuma huko. Yote itakayotokea mimi hapa najihami hapa.
Mm.
Na mimi nikashauri utausungula ujue.
Mm.
Kwa hiyo tumeenda, anaonyesha bwana magari kibao, bajaji kibao, nauliza bajaji. Bajaji ana namba shilingi 3000 si mia ngapi, si 4000.
Mm.
Nauliza 3000. Nauliza bajaji, bajaji ana namba shilingi 4000.
Nikabwana sikiliza, mimi bwana naenda sehemu fulani, sehemu fulani naenda kupa 500. Umeona? Ah, huko bwana, huko bwana, huko bwana hela ndogo bwana, kama mimi na 500 na 5,000. Ah, basi tu wenzetu. Sasa nishauri Bongo, sometimes ile mahesabu ya Bongo, zile hela za Bongo mahesabu yananichanganya. Umeona mzee?
Mm.
Naona hela zile hela ni naona sizielewi ujue malolongo yake. Wewe unakuta kuna hela imeandikwa 500 ya silver.
Mm.
Umeona? Sasa hii ni hebu nimeanda ndio yani ndio kwa mara kwanza naona 500 pale nini Mbezi.
Mm.
Ndio hii ndio 500. Lakini sasa sijui mahesabu yake na yani kichwa mahesabu yake.
Ushasahau. Ana kipindi ambacho wewe umeondoka 500 za silver zilikuwa hakuna Bongo. Mm.
Kulikuwa na 200 na 100.
Eh.
Sasa na unashangaa zile na zile 100 za karatasi, shilingi za karatasi.
Na 50 zile za karatasi zile. Na 100 za karatasi. Okay. Eh.
Randi shilingi moja, shilingi moja ya ilikuwa shilingi moja kipindi hicho.
No randi, shilingi. Eh.
Ndio niziacha mimi.
Mm.
Kweli mzee tukaendaenda, jamaa akanionyesha. Baada ya kunionyesha kabisa mimi nimpe shilingi ngapi, nikampa 1.5 ya nini, nimempa 1500 hela ya Kitanzania ya kibongo.
Mm. Ya kibongo. Mm.
Nikampa pale pap. Mimi mzee akanionyesha gari ile hapa, kabisa mimi nikapanda gari mzee, kupanda gari ndio kuna gari nikapiga nipige mwanangu mmoja anaitwa Babu Lamso.
Mm.
Bwana Babu Lamso, Babu Lamso mwenye mfikaji baba ziada mwanangu.
Wa Bongo hapa.
Ambaye mimi mwanangu nikupo nikataka kutuma hela za wanangu za matumizi namtumia yeye.
Ndio unamtumia.
Asije vitu vikubwa na kituma vinakuja kwake afu yeye ndio vinaenda kwa familia yangu.
Mm.
Ushaona mzee. Kwa hiyo mimi ikabidi nikampigia simu Babu Lamso, bwana mimi nipo nakuja Vitinali, lakini sasa njia yenyewe sijui ya Vitinali. Mwanangu utanisaidia vipi bwana, mimi nitakuja. Wewe mbea kuleta huyo mpaka Vitinali, si maketi, si kuna maketi Vitinali.
Mm. Mm.
Maketi si yani kuna usikunja kuna maketi hapa.
Eh. Mm. Na pamebadilika sana.
Maketi? Mba maketi kuna maketi, sheli si kuna maketi. Mimi kweli mpaka pale.
Supermarket pale.
Kufika pale supermarket nikashuka na nakuta mwanangu sura kwa sura. Da, mwanangu umefika kweli, mimi nashuka. Na mwanangu achukua mabegi, kibegi kimoja, mpaka kwake. Umeona, kwa nimefika kwake nikamwambia da mwanangu, mimi nimefika kile mwanangu kinyonge mwanangu, safari yangu na mitihani mwanangu, nimekutana na mitihani hatari ya Mungu, nimepoteza vitu vyangu kibao na hapa nipo sielewi.
Kinyonge.
Na pocket money yangu sina. Kwa hiyo siku nimefika hapa Bongo, nikamwambia mwanangu mwenyewe kesho yake bwana ngoja niende na hela zangu hapa landi nikazichange hizi hela ujue. Nimeenda benki, nimeingia benki fresh. Benki nimeingia benki nimekuta watu kibao. Nedi benki kitu kama nedi benki kitu kama hicho.
Mm.
Sasa nimekuta watu kibao nikamwambia hapa ngoja nitumie yani udhaifu nani uzoefu wangu. Kabidi nimeingia benki mzee, nikabidi niongee lugha ujue, unajua. Nibidi niongee lugha, yani kishaongea lugha ndio nitapata msaada faster.
Msaada wa haraka.
Nikaingia mbona nikamkuta jamaa mmoja kwa station pale kakaa mapokezi. Nikaanza kumsalimia, nikamsalimia pale. Hapo sasa unajua sasa kuongea Kiswahili kwa sababu unajua kwa sababu watu wapo wengi.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa unajua watu wa wageni wa fasa tu.
Ulichomwambia alikuelewa, kukuelewa? Alikusaidia?
Kanielewa ni nikamwambia pale, my brother, how are you? Fine. All right. Yeah, I have pocket money from South Africa. I'm from Tanzania. A long time ago, I'm traveler from South Africa. So I come back yesterday. So I need money. Wale watanisikia tu pembeni.
Mm.
I don't have cash money here for Tanzania. So I have 400 rand. So iko na change here. Huyo jamaa sasa ibidi naye aongee sasa, ambaye no. So ananiambia which process you have, which document you have? But no, I have all document for travelers for permit. Ambia no, no, no. Jamaa bila nao anaongea lugha.
Mm.
Ambia no, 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 no. Support you have, this is need, si needle.
NIDA.
Yeah, anaambia you have need. Ambia no, I don't understand the things. You have a passport? Ambia I have passport. Show me passport. Nikamtolea passport yangu. Ambia this one already expired it long time ago. President for Tanzania, you cancel this one.
Mm.
Mi sana namuuliza sasa yule jamaa, yeah, me I need support, so yuko na hivi ya kijani.
Umebadilishwa. Wewe ulikuwa na passport ya zamani. Okay.
Unaona, kabidi jamaa nikamwambia utanisaidieje bwana, kwa sababu mimi sina hili wala lile. Jamaa akaniambia siwezi kukusaidia, labda utaenda kwenye benki nyingine. Kwa hiyo mimi nikatoka pale mpaka Tandika mwisho, kuna benki Goa NDB nini, sijajua benki nyingine, sijui jina lake lile.
Usitaje jina, benki nyingine tu. Eh.
Kaingia mule, nikasema hapa naenda mwendo ule ule. Nikakuta walinzi pale mlangoni, mwanamke na mwanamume. Niingia pale nikasalimia kwanza. Nikasema niongee tena lugha, najua hapa ndio tutasaidiwa fasa kama kule. Nikamsalimia jamaa kidogo amewifa, namshukuru. Sio yule wa kwanza kwa alikuwa ngingo, yani lugha yani muziki, yani anaongea moja moja anabahatisha kaja anakaa benki hata lugha zijui hawa. Kwa hiyo nilifika pale mzee, yule nilimkuta pale, mimi nikabidi niongee lugha, yani nikabidi niongee na lugha. Hey my brother, nikamsalimia fresh nini na kila kitu. Yule jamaa ananiambia okay, what do you want? Nikamwambia no man. I have three process I want to do from here the bank. I don't understand the process. So suppose you tell me about the process, then I want to make it clear my things. Then I want to finish everything because I have pocket money from South Africa, the money not from Tanzania. So I need to use money because I don't have any cash money from Tanzania. So please, my brother can help me. Jamaa kule akanichukua akaniambia twende huku.
Alikusaidia?
Alinichukua akaniambia twende huku. Akaja nikamwambia bwana, I have card here. I have card Standard Bank. Kwa sababu mimi natumia Standard Bank card kule. Ndio na hela yangu yani. Kwa hiyo I have Standard Bank. Let's go outside. Kweli nimeenda nje. Akatia password, nikatia password. Password zikaja. Ukasema password zikaja. Fresh tu. Nataka ku draw money. I want draw money, nataka draw money. Kweli nimeingiza password, nataka ku draw money, nakataa. Nataka password, nataka ku draw money, nakataa. Nikamwambia nakataa vipi? Ikabidi tukodi ofisini ndani kule. Kuna dada mmoja abidi atusaidie. Jamaa yani kanichukua mbele fasta kwa nipeleka yule dada. Dada mnisaidie. Dada sasa ndio bwana kanichosha. Akaniambia where's the nini NIDA, si NIDO.
NIDA.
Yeah, where's NIDA? I mean no my sister, I don't have man. Sasa tutakusaidiaje? Tutakusaidia hicho ndio kama wewe una hicho hatuna msaada kukusaidia. Labda go nenda airport. I no sister, I don't have pocket money, take a taxi go airport. So we gonna help me maybe something like some small money what? How I want, sababu watu kibao wamezunguka nao wataka wasaidiwe. Mzee, mimi nikamwambia oh maybe I want to leave it my second phone here, I want to leave it by you. Then you gonna help me. Then after that I go there, your money gonna give you your pocket, I gonna go there, draw money, gonna give you back your money. So all right? Kasema hatutaki mambo kama hayo. Hii hatukae na simu za mtu. Just you go airport. Mzee natoka nje.
Anakwambia uende airport.
Natoka nje mzee, nimechoka. Kwanza aliniuliza passport unayo? Nikamwambia nayo. Amesema hiyo haitakiwi hiyo. Dada kanitoanisha haitakiwi.
Ya zamani.
Sasa afu nataka hela mzee. Niko na hela ya kwangu.
Sasa mimi nataka nijiulize ni kwa nini kumshirikisha rafiki yako ambaye alikuja kukupokea?
No, wale watu wameniambia nataka yani wanataka mimi mwenyewe yani.
Kwa nini rafiki yako akupa process za hapa TZ? Kwa sababu yeye alikuwa anakaa mara nyingi na wewe ulikuwa ukimtumia pesa na anajua utaratibu ambao upo kwa swala zima la kuchukua kuchenchi pesa.
No, yule mshikaji wangu aliniambia Babu Lamso, Baba Siada Mkolombia. Aliniambia bwana wewe chukua ile nani zako ulisafiria na passport yako nenda itakuwa fresh tu. Kwa sababu kuna mshikaji wangu mmoja kuna mwana mmoja alikujaga miaka hiyo, mwana mmoja hivi. Na yeye kasha Pambo, anaitwa Bambo Zanet. Kasha alikujaga na document kama hivyo, alipata hela fresh tu.
Alipata msaada.
Kwa hiyo akajua mtu vile vile tu.
Tukio lile lile.
Kwa hiyo sasa ile process zishakufa kitambo.
Anyway, uliwezaje sasa kupata pesa na tayari watu wa benki walikuwa wanakataa, nataka ufuate process zile ambazo zinatakiwa kuhusiana na kadi ya NIDA au kitambulisho au leseni au sema kitu ambacho kitakutambulisha kwamba wewe ni Mtanzania.
Umeona? Yeah. No, ili ilikuwa ngumu, ikabidi sasa simu yangu na sababu natumia WhatsApp wa South Africa, so WhatsApp wa Bongo. Kwa sababu waga nikifika na new border na change napata line mpya. Kila nikifika border na line mpya. Line ya data tu hiyo. Ya bando, yani ya kuchati tu, sio kupiga. Kwa hiyo nilifika hapa ikabidi natumia kibongo, nimeweka bando, ikabidi nasubiri na watu zangu kule. Watu zangu ambaye maalum bwana. Bwana mimi nimefika nimeselewi, sina hela kutumia. Bwana tunafanyeje? Basi nitakutumia hela asubuhi. Mimi nikabidi mpaka asubuhi. Kwa hiyo Babu Ramso kama Babu Ramso bwana kuna namba yeye kajiunga katika mambo Tigo Pesa sijui nini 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 zile posti zao sijui. Kweli mchezo nikamtumia namba yangu, namba zile. Kweli akadeposit hela fresh tu. Babu Ramso asubuhi na bwana kuna hela imeingia hapa. Kuna hela imeingia kama 200,000 hapa na 60. 260,000 poa. Ama bwana kaitoa hela 260,000. Babu Ramso akaenda kutoa hela 260,000.
Nikatoa 260,000. Nikamwambia sio 260,000, toa kama 150,000. Sababu mimi nitatumia kitu gani hapo? Au sio? Siwezi nikatumia hela kama hizo zote. Na hadi mimi nimeona kama vile
Hela nyingi.
nimeona kama hela nyingi, unajua unajua ile. Nilikuwa na hela nyingi bwana, toa nitatumia kitu gani hela hiyo? Kweli mimi akanitolea ile pale. Kunitolea ile pale mimi ikabidi sina la kufanya pale. Ikabidi na matumizi madogo madogo kwa sababu niko na mwanangu. Mwanangu anaishi Naiza na Sophie ambaye niko nao karibu, nikapiga bwana nikuje tuende kwa bibi. Bibi yetu mzaa baba. Ikabidi nikapata ile nauli nikaenda kwa bibi Msanga hiyo. Kwa kule Msanga bibi akafurahi sana. Tukala ugali wa muhogo mweusi ule, kuna ugali mmoja wa kibila yetu, ugali wa muhogo mweusi sana ule. Akanitengezea dagaa pale nini. Si unajua nikakumbuka maisha jinsi yalivyo kitambo hicho.
Ukakumbuka maisha ya kijiji.
Mzee naangalia naona mafenisi kama yote, mafenisi nini, maembe nini, natamani udenda unanitoka. Nikamwambia nataka mafenisi madafu. Kwa hiyo nikakatiwa vile vitu nini. Si unajua maana shamba bwana. Nikatoa vitu meza kadhaa kama yote nimeshindwa kuyala. Nikayala bwana mzee. Nilienda chooni kama mara 7 mara 8. Tumbo sasa sina, tumbo inakataa vile vitu vya kule. Yaani vitu vishatoibuka ni vile vitu.
Muda mrefu.
Oya, nimeenda kama mara 3 rafiki yangu au mara 4 mara 5. Nikamwambia bibi hifadhi maji chooni huko huko. Mzee naenda tu tilipu, napiga tilipu sielewi. Mwisho wa siku yake ya pili nika hali kidogo afadhali, ikabidi nianze nitembee sana na nilivyokuwa kule kwa bibi. Unajua bibi zetu kitambo haja kuona, inabidi atukae na wewe azungumze naye fresh. Sababu nilikuwa miaka mingi bibi analia mzee. Bibi analia mzee, nilikuwa siamini kama nitakuona siku ya leo. Kalia sana, nikamwambia usilie, mimi ndio nipo, ndo mjukuu wako, usijali nini. Sema nikampelekea na zawadi. Wakati nipo Zambia nikamnunulia kuna vitenge vao Zambia, zile matenge sijui matenge yao nini yale. Nikasema hizi zawadi za bibi. Kwa nimempa pale, nikampa bibi zawadi zake.
Kafurahi.
Akafurahi, nikampa sukari, michele, nini, mboga mboga, nini. Ndugu zangu wengine nikawapa hapa zawadi pale, unajua tena familia sometime nao waliziki na mioyo yao, unajua. Kabidi, yeah.
Poa. Hapo hapo. Hongera sana na pole kwa mikasa ya misukosuko ya utafutaji na vitu kama hivyo.
Ndio.
Labda kwa kijana ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Container, anayeamini kabisa kwamba akienda South Africa anakwenda kufanikiwa, wewe unatamani umwambie nini kwa maisha ambayo anaishi?
Ndio. Mzee, ujue unapoenda South Africa huwezi kufanikiwa ghafla bin vu, ujue. Huwezi ukafanikiwa ghafla bin vu South Africa. Unatakiwa upambane mzee. Unaweza kujua ukaenda kule kukuta vile vitu vya kule, ukaweza ukaomba kurudi siku hiyo au siku yake ya pili. South Africa ndakuwa na address. Yaani kama huna address ni kwako ngumu sana katika maisha.
Mtazamaji wa Global TV, mtazamaji wa kipindi cha Container, umemsikiza Precious, wengi wanamuita Kamanda. Huyu ni kijana ambaye amekuwa Bongo kwa muda mrefu sana. Kipindi fulani alikuwa akipiga ngoma fulani zinaitwa Singenge. Wakati sisi tunakuwa kuwa mtaani, walikuwa na utawala wao, kwa maana kila Jumamosi wanapiga ngoma fulani za Singenge, watu wanacheza wanafurahi, lakini aliamua kwenda South Africa kutafuta maisha. Hiyo ndio safari yake, jinsi ambavyo ilikuwa na jinsi ambavyo amerudi. Hivi unatamani siku moja kurudi tena South Africa?
Ujue process zangu ziko sawa. It's very clear. So from now anytime we're gonna go back.
Unarudi kwenye familia yako.
Yes, because I have a family there. I have too much process. I have too much and na vitu kibao ambavyo vitu vyangu vipo vingi kule. Kwa hiyo ambaye nikisema sijui nini itakuwa ngumu. Kwa hiyo na wanangu na kuna mitikasi ambayo tunafanya. Kwa hiyo mimi lazima nirudi nyuma kwa sababu hapa nilipo sielewi, yani hata process za hapa sasa vibongo sielewi ujue. Hata ni
Magari, nyumba bado zipo South Africa? Mke?
na mke South Africa, mtu ambaye naishi naye mama Riana, na vile vile na nyumba nimejenga Chanika, nyumba ina vyumba 6 na fremu 4, ina nyumba vyumba 6 na fremu 4. Kwa hiyo nimesema hii itakuwa kama vile ya watoto zangu yani. Kwa hiyo mimi nife leo nife kesho, yani wao ndio sehemu yao. Sema ile nyumba bado sijaimalizia, nipo kwenye process ya kumalizia ndani mule, shapigwa finishing za ndani, vioo viko safi kwa sababu vioo wote nili booking for South Africa.
Finishing za ndani.
Zile vya kuflash vile. Sababu nimeona vioo vya Bongo unaenda kukaa hivi yani unasimama wima. Mimi nimechukua vya South Africa ni unakaa kabisa unastarehe. Unaweza ukachati simu na kila kitu. Ma swimming pool mazuri nimetengeneza Mbele nimetengeneza garden mzuri ambaye najua hii ni sehemu ambaye ya watoto zangu. Na nikimaliza process ambaye naenda kuwachukua wote, kila mtu namuonesha bwana, hii ndio sehemu yenu, wewe fungo yako hapa, wewe fungo yako hapa. Kwa wale pale South Africa kuna process zao ambaye nimeziweka mwenyewe binafsi. Anajua kitu gani ambaye kinachoendelea wale, kwa sababu ni watu wa kule wanaweza wakaja huku, lakini hawezi kuja huku kiholela mpaka shule zifungwe. Kwa sababu ukimchukua mtoto kule shule hazijafungwa kumleta huku, wewe ukikamatwa kurudi kule unaenda jela straight. Pamoja ni mwanao, kwa sababu wanataka mpaka wakishamaliza shule, shule imefungwa, unaweza kumchukua mwanao. Kama shule haijafungwa huwezi kumchukua mtoto kumleta huku.
Safi sana.
Yeah.
Bwana huyo ni Kamanda bwana, story nzuri ya kufundisha, story nzuri ya kujenga, story nzuri ya kujifunza kwa kijana ambaye anataka kutafuta maisha kwa haraka, ukadhani ukienda South Africa unaenda kutoboa moja kwa moja. Ichukue hiyo story, itakufundisha kwenye maisha yako. Hii ni Container, big show in town, kwa sababu kama una mzigo wako na upo kwenye container unatamani kuushusha, funguo ninayo, nitakukabidhi uweze kuushusha. Ni check kwenye namba yangu ya WhatsApp 0674 883067. Hiyo ni namba yangu, unaweza kupiga simu au ukatuma ujumbe niambie una mzigo gani kwenye container uje kutushushia hapa, kama ambavyo container leo limefunguliwa na linafungwa na Kamanda Precious. Mwamba kabisa. Bwana, nige tano zangu bwana.
Yeah. Da bwana hizo mwanangu, DJ Gabe Mtanzania mwanangu.
Yeah.
Hapa lazima kwanza nikupe shukrani sana. Samanini sana kwa kipindi ambaye kizito ambaye tumetumia muda mwingi sana kutokana na process ambazo zilikuwa nyingi, na vile vile kutokana na vitu ambavyo vimeshindwa katika uwezo ambaye productions fulani hivi. Lakini nashukuru sana kwa ukarimu wenu watu wote wa humu ndani katika Global TV.
Global TV.
Mapokezi mazuri sana. Nimeenjoy kwa sababu ni watu ambaye nimekuta watu smart sana. Hakuna mtu ambaye roho yake, kwa sababu unaweza mtu smart unamuona kabisa jinsi alivyo, lakini mtu sio unamuona kabisa. Lakini watu wa umu walikuwa ni watu wazuri, smart, fresh. Kuna watu nilishika bwana na mtu, kuna jamaa sijajua jina lake nani, bwana na shida na maji, jamaa akaenda kunichukua maji, akaenda kunichukulia kuna video kwa sababu nilikuwa jisaka yani hali ya hewa ananichanganya sometimes. Alinichukua mshikaji fresh naye po sijui jina lake na Kadizo, yeye akaenda kunichukulia mazagazaga nje mpango mzima kaniletea hapa, namshukuru sana.
Anaitwa Gadizo.
Nashukuru bwana Kamela Man, sijajua nani jina lake.
Anaitwa Zakaria Master Gamondi na timu yake.
Bwana Zakaria Gamondi, very good my brother. Nashukuru sana kwa upendo wako na wengine wote katika Global TV na wakubali sana. DJ Gabi Mtanzania professional, DJ Gabi, hakuna kama DJ Gabi. Ni miaka mingi sana mwanangu DJ Gabi. Ni watu sababu watu hawezi kujua DJ Gabi. Mimi nakujua very well DJ Gabi. Ni alikuwa DJ Gabi, alikuwa DJ ambaye kwa Temeke imekuwa shina kwa hakuna kama DJ Gabi. Ukitaka shughuli, ukitaka sherehe, kumuoa mke wako si nani shughuli. Yaani lazima kama hujapata DJ Gabi, muziki wa Joto Sound, huwezi kuwa DJ Gabi. Kipindi hicho nikopo, kipindi hicho miaka hiyo nikopo rais wa Makempu, nilikuwa president wa Makempu Born Again. Nilikuwa mhamasishaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Vile vile namba 1 nilipata process hizo, na vile vile nilikupo ni mhamasishaji wa Yanga Africa. Nilikuwa katika kikundi kinaitwa Yanga Bomba, na vile vile nilikuwa na cheo kikubwa tu mpaka napoondoka South Africa, na vile vile nilikuwa katika process za Mkubwa na wanawe, kina Silei Malomboso, Nane Getuda, wote ambaye walikopo katika processes tulikuwa tunaishi pamoja, tunaangalia tunasema na ili mpaka sasa hivi tunasikia Umalo. Sijawahi kuonana naye Asilei, sijawahi kuonana naye Malomboso, natamani nione nao watu hao.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika falme za Kiarabu, yani nchini Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu kwa maana chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi cleaners, wafanya kazi za ndani domestic workers, madereva drivers, mafundi wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao zilizopo Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, Jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5, au unaweza kuwasiliana nao kupitia simu namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com, au unaweza tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu ukwe pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.